Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Naitwa Shansi Alfred Shirima. Kikweli Simba inanifurahisha siku zote, ila na kitu ambacho nataka kuongeza ni kwamba hivi Simba waanze kusajili timu upya, kwa sababu tumeanza kuwa na mashaka mashaka, ila si sana. Mi Simba damu na Simba iko vizuri, nikikaa najiamini.
Kwa hatua hii ambayo imefikia, unadhani timu ya Simba itatoboa kwenye haya makundi?
Itatoboa na hakika. Sisi hatufeli. Simba hawajawahi kufeli, yaani labda itokee tu fitina, lakini Simba hatujawahi kufeli hata siku moja. Nachotaka tu kusema kiongozi wetu, inamaanisha kiongozi wetu wa timu yetu ajitahidi kuongeza wachezaji wazuri, aongeze viungo wetu wao wazuri kama walivyokuwa awali kipindi cha kwanza. Sasa hivi naona kama vile imekuwa kidogo inatupa mashaka, lakini tutatoboa kwa namna moja ama nyingine, lazima.
Naitwa Haji Nasolo. Kutokana na timu yangu mzuri, lakini kuna mapungufu kwa tunavyoenda klabu bingwa. Kwa sababu gani? Timu yangu mimi sasa hivi nikipata timu ya kwanza kipindi cha kwanza, nikifanya mabadiliko mabovu, sina mabadiliko mazuri. Akianza labda Phili akiumia, sina wa kumuingiza tena. Okla kiumia, sina kumuingiza tena. Na mashindano makubwa tunaenda huko. Kwa hiyo naomba tuongeze, tusajili wachezaji. Tumeelewa dadangu? Timu mbovu kwa sasa hivi. Na haya mashindano tunaenda kwa mashindano makubwa. Naomba tusajili wachezaji. Huwezi kumtoa Phili kumuingiza Boko. Sio kweli. Huwezi kumtoa Okla utamuingiza nani? Timu kwa hiyo timu mbovu. Tufanye usajili.
Usajili unatakiwa ufanyike.
Kwa hiyo naambiaje benchi la ufundi?
Wafanye usajili tu kikubwa.
Wasajili ma defender waweke mbele
Wafajili masteka, washambuliaji, hivyo wasaidie wao kuwepo. Huwezi kuingiza kina Nyoni, kina nani, wamechoka.
Kwa hatua hii ambayo imeshapangiwa makundi, unaonaje mwelekeo?
Mwelekeo bado mzuri, mafanye marekebisho tu. Leo na mimi. Kama kuna dirisha dogo, ifanyike marekebisho hayo.
Kwa tunaweza tukatoboa.
Sana sana. Tumepangiwa, tumewekewa njia nzuri tu. Mara vizuri.
vibonde.
Vibonde. Lakini tuwe na, yani mtu akitoka mtu mmoja basi tuingize kitu kinaenda kufanya mabadiliko fulani. So mtu akiumia basi unaingiza tu mradi hivyo, huwezi kuacha pengo hivyo.
Naitwa Rajabu Maulidi, mshabiki wa Simba kindakindaki, tawi la Feri.
Unaonaje mwelekeo wa timu ya Simba baada ya kufikia hiyo klabu bingwa, lakini katika hatua hii ya makundi?
Mwelekeo sio mbaya, mwelekeo mzuri, isipokuwa sasa kuna vitu katikati hapa vinajitokeza vinatutia pressure, kwa sababu sisi Simba lialia tunakuwa tuna hofu. Tumeingia makundi kwa Tanzania, ni sisi tu tunayewakilisha klabu bingwa. Sasa leo hii kuna vitu tunavisikia hapa vinatupa hofu, hususani kuhusu wadhamini wa Simba. Kuna taarifa tunazisikia sikia japo sio official kwamba sijui mzee Baba Mo sio anataka kuchomoka, sio anakuja nani, sio anakuja nani, mnatuchanganya. Kundi tuliopangiwa nayo sisi, kundi jepesi tu. Wamekufa wakubwa hapo taifa hapo. Kundi lenyewe wanafahamu kabisa yani kwamba Simba mnyama ana masiara ukaenda kwake. Ali Ali kafatano, AS Vita kafatano, hao wakina nani? Kwa hiyo leo hii watutoe hofu kwamba hakuna mgogoro, hakuna nini, timu ifanye vizuri. Na sisi mashabiki tuko nyuma yao.
Kwa timu hizi ambazo imepangiwa, unasemaje, tutatoboa ama?
Wanyonge tu, lazima tupasue. Hakuna hata mmoja hapo wa kutuzuia sisi tunapotaka kufanya jambo letu. Simba mkatili au jui dadangu?
Simba mnyama.
Wamejipanga, kila mtu ashinde kwao. Na wenyewe wanajua wamekufa wakubwa hapo. Wanipige tano nipige ngapi? Wakija hapa wanakula kimoja cha nguruwe watoto 12. Hapa mjini taifa nyumbani.
Ni baadhi ya wadau wa soka wa klabu ya Simba ambapo wanasema kwamba timu yao ikifanywa marekebisho kidogo wanaweza kutoboa katika klabu bingwa. Hadi kufikia hapa sina jengine zaidi ya kukwambia endelea kuifuatilia Boss TV kwa kufollow mitandao yetu ya kijamii.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.